Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha katika tafakari hii fupi ya neno la Mungu leo ikiwa ni Jumatano ya juma la tano la Pasaka. Bado tunaendelea na sherehe zetu za ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikuja ulimwenguni kwa wakati maalum kwa ajili ya kuja kukamilisha kazi ya kumkomboa mwanadamu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Na kwa hivi tuna kila sababu ya kusherehekea sherehe hizi za Pasaka. Somo letu la kwanza leo linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili takatifu inatoka mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Na sasa nawakaribisha tusikilize Injili takatifu. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Wapendwa wa familia ya Mungu, baada ya kusikiliza injili hiyo takatifu kadiri ya mwinjili Yohane, sasa niwakaribishe tuweze kusikiliza tafakari hii fupi ili tuweze kupata machache kati ya mengi ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi kupitia injili hiyo tuliyoisikia. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuletea mbele yetu mfano wa tawi la mzabibu, akitaka kuonesha ni kwa namna gani katika maisha yetu sisi wanadamu tusivyoweza kukua kiroho ikiwa tunajitenga na upendo na uso wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kujitenga na maisha ya kiroho. Mwanadamu ni kama asemavyo Mtakatifu Agustino kwamba mara zote ameumbwa ili awe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anapojitahidi ama anapofanya juhudi ya kujitenga na Mwenyezi Mungu, anakosa kule kurutubishwa katika nafsi yake, katika roho yake, na mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yanaharibika. Unachota mafundisho, unachota neema na baraka za kimungu na mapendo kutoka kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kuyapeleka kwa wale unaowahudumia. Je, wapo ambao wanateseka kwa sababu kwamba wewe unawatendea tofauti na inavyotarajiwa na tawi la mzabibu ambalo linachota matendo yaliyo mema kutoka kwa Kristo? Kwa hiyo wapendwa familia ya Mungu, tunapotafakari nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, ya kwamba sisi tukae ndani yake naye akae ndani yetu, tujizamishe pia katika fumbo la Ekaristi Takatifu, kwamba kila tunapopokea Ekaristi Takatifu basi tujue dhahiri kwamba hicho tunachokipokea kinakuja kukaa ndani yetu, na kwa hivi kupitia na neno lake basi sisi twende tukakae pia ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuwa wajumbe wa neno la Mwenyezi Mungu kwa wengine, wajumbe wa virutubisho kwa wengine, kama vile ambavyo mzabibu na tawi lake vinakwenda kuwa virutubisho na kwenda kutoa matunda yenye kupendeza, matunda ya faida. Basi na sisi tukawe watu wenye kuzaa matunda kwa wenzetu, Ili basi ulimwengu mzima uweze kutakatifuzwa, uweze kuneemeshwa kupitia sisi. Tumsifu Yesu Kristo.